Mimi yeye anyoshe mkono.
Waltaaluku budu hadidi hanina husni habibi tanina Mwinyi husni de tanina tu
Naam, naam, naam. Naam. Amin.
Alhaji tu Alhaji Mwinyi Alhaji Mwinyi mdogo taalu kulli khan taali kulli khan khan kudisi bilhadida khazisa sanina kodo watu kono maji yaliyotoba kono walidunduka tufasharati tilbilhadi wasarabu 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 wassalatu wassalamu watulkono tulmanina watulkono tulmanina watulkono tulmanina.
Amin. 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 Wa maji yaliyotuama. Amin. Amin. Ah. Ah. Naam. Naam. Zid, zid, zid. Zid, zid. Zid ya
Ah, ya Allah ya Allah ya
Godi, huenda tumeshuhudia fainali bora sana.
الحبيب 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 الحبيب.
Allah ya Allah, shukra shukra ya Allah, shukra ya Allah, shukra shukra ya Allah, shukra ya Allah, shukra ya Allah,
أنت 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 معف أنت معف أنت معف. زد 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 زد.
Hiyo ni furaha Godi Yanga.
shukran kabisa ya Allah, Mwenyezi Mungu mtukufu wa viumbe vyote. Shukrani, tunakushukuru mashabiki wa Yanga kokote tulipo duniani. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Shukrani ya Allah, shukrani ya Allah, umedhihirisha ukubwa wako kati ya shiriki na neno la Mwenyezi Mungu, lipi linapaswa kusimama? Umethibitisha ukubwa wako ewe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru mashabiki wa Yanga, tulikukabidhi wewe ufanye malipo ya hapa hapa duniani. Ya Allah, tunakushukuru.
إن القصاص حق، إن القصاص حق، إن القصاص حق.
Visasi vimelipwa viwili kwa wakati mmoja. Refa yule yule aliyewanyima goli Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ndo refa yule yule aliyekataa mechi goli kati ya Kolo na Berkane.
نعم نعم.
Ya Allah, tunakushukuru, tunakushukuru kwa uwezo wako mkubwa wa kuthibitisha mambo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, akiwa Mwinyi yule yule aliyewanyima kombe Simba 93, leo mtoto wake kawanyima tena makolo katika ardhi ya Zanzibar, ambayo ardhi hiyo ikiwa ina kaburi zito, kaburi zito
93. نعم نعم
la Mheshimiwa hayati Amani Abedi Karume.
نعم
Walienda Madunduka wakampigia sana makelele, wakamwamsha, wakamwamsha.
نعم نعم
Leo hii ameamka, ameweza kuitetea timu yake Mheshimiwa hayati Amani Abedi Karume. Kombe linaenda Moroko, ardhi ya Tanzania ikiwa ina amani na furaha zote. Sisi wanayanga wenye asili ya Berkane, taalu taalu, tumefurahi.
نعم نعم. اهوا اهوا helwa
Asante ya Allah, asante,
Godi
helwa
asante.
Yanga, tumeshuhudia fainali bora.
helwa helwa.
Huenda kwa upande wako pia umeona nini?
Haijawahi, haijawahi. Fainali bora ni ile ambayo watu wanachukua kombe kwa aggregate, lakini hawa wamefungwa, hawa wamefungwa, sio aggregate shekhe. Ukizungumza fainali bora, last season Berkane kacheza na Zamalek, Berkane kafunga 1-0, kaenda kafungwa kule 2-1, kakosa kombe kwa kanuni, ni aggregate. Ukizungumzia fainali bora utazungumza Yanga na Usma MC Alger. Maana yake ni kwamba Yanga alifunga 1-0 away, akafungwa nyumbani 2-1, kakosa kombe kwa aggregate. Lakini Makolo Madunduka hawajapoteza kwa aggregate, wamefungwa 2-0 away, wametoa sare ya goli 1-1 nyumbani, ambayo ukiweka kwenye goli la ugenini, Simba nyumbani kafungwa 2-1, away kafungwa 2-0.
Naam. Mbili bila na vichwa vya mbuzi,
Hivi mnanielewa?
Tuseme Godi red card huenda.
Kuloga kote walikoroga, ushirikina wote waliofanya, wamefukuza mashabiki wa Yanga uwanjani, ilizi 18, vidole 4, wameua watu, wamefanya kila kitu walichokifanya.
vichwa vya mbuzi, vidole, ilizi 18, vidole 4. Naam naam.
Lakini nawathibitishia Simba away kafungwa 2-0, nyumbani kafungwa 2-1.
Na nyumbani kafungwa 2-1.
Wauli nyie hamuelewi.
Goli la ugenini.
Goli la ugenini lipo.
Unajitoa ufahamu leo au unalikataa?
Goli la ugenini lipo pale Kolo, ili angechukua kombe ilibidi afunge magoli tena mengine 4.
4.
Sasa ingekuwa leo tungesubiri mpaka lini? Kolo kapigwa nje ndani. Ulizeni kwenye mpira wa Afrika goli la ugenini lipo. Wamefunga goli, ina maana imekuwa 2-1. Simba kapigwa nje ndani.
Bana Godie, niliona pale half time wanashikana na Kamara hivi na nini wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe wanapigana, uchawi umezidi. Uchawi ukiroga sana matokeo yake ndio yale.
Mtafaruku, mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Yule mtoto yule mkataba wake si tuliushika, lakini tulipogundua kwamba Yusuf Kagoma nidhamu hana, tukaachana naye. Tuliachana na Yusufu Kagoma kwa sababu tulijua nidhamu hana ya mchezo. Leo kiko wapi? Piga kelele Ngendembwe. Yote ambayo mmeyafanya leo, sisi tuliyafanya yakiwa bora zaidi. Sisi tumefanya bora zaidi ya hayo. Tumeingia fainali, hatukuingia kamkumbe kamkumbe ujue. Sisi tumeingia fainali ya kiume. Wapelekeni taarifa. Narudia tena. Waelekezeni makolo dunia nzima. Yanga kuingia fainali kwa fulku, Yanga aliingia fainali kwa uwezo. Semi final Yanga anashinda nyumbani, anashinda away. Uongo kweli?
Kweli
Hamkumbuki Kolo kaingiaje nusu fainali hapa? Huko kapita robo fainali kwa matuta. Hamjui? Hamjui kama kapita kwa matuta? Leo hii Yanga kaingia fainali, wote mmeona robo kapita vizuri, Yanga anashinda away, anashinda nyumbani. Kaingia nusu, kaingia vizuri, fainali katolewa, kakosa kombe kwa goli la ugenini. Kolo hajakosa kwa goli la ugenini, kafungwa nje ndani.
Godi, ratiba yenu ikoje? Maana kuna ratiba unataka kuitoa.
Na hapa hii kusudi la Yanga msimu huu, Kolo akose kila kombe. Kusudi la Yanga msimu, na nalisema hadharani, Kolo akose kila kombe.
kila kombe
Limebaki kombe yamebaki makombe mawili. Wamebakiza nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, wamebakiza ligi kuu Tanzania bara, na wanaamini kwamba mchezo uliobaki wa kuwapa wao ubingwa ni kati ya Simba na Yanga.
watakimbia, lile watakimbia.
Ni kati ya Simba na Yanga. Dabi ambayo sisi tulisema hatuchezi. Tunawasubiri TFF mtoe kauli dhidi ya mchezo ule.
Maana walikuwa wanasubiria leo tu.
Kama mnaamini mkiweka mchezo huo ndio sababu ya Makolo kushinda, tuko tayari kupeleka timu. Kama mnaamini ule mchezo ndio sababu ya Makolo kushinda, ni afadhali tuzungumze. Rais wa Yanga, itisha mkutano haraka iwezekanavyo. Tunataka kuwaona Makolo akikosa kombe lolote msimu huu.
Kwa mnacheza tena?
Kaka, tuachie sisi, tutaongea kwenye kikao chetu cha ndani. Wale hawataki kupata kombe,
Godi, si mmeapa nyinyi hamchezi?
tuchezi ngo.
Hatuchezi.
Mwambie ngo.
Sasa
Hatuchezi ngo, sio
Ngo.
mbona hamueleweki?
hatuchezi tu.
Hatueleweki vipi?
Sisi umesema mnataka kila kombe wakose.
Tumeshakwambia sisi wakiwaji waliohusika
Wanakosa, wanakosa na hilo
Kwa mnataka tena
nani waliohusika na kuharibu mchezo ule wa tarehe 8.
watakosa.
Umeelewa?
Wajiandae, wajiandae kisaikolojia, wajiandae.
Wajiandae. Najua alikuwa anasubiriwa tu mechi ya leo. Utasikia huko miembe inavyodondoka.
Tarehe 30 anacheza au 31? 31. Makolo.
Wameahirishiwa.
31 acheze.
Ilikuwa tarehe 28 wacheze na Singida, imeahirishwa.
Fauzi, Berkane wasiondoke bila kufanya paredi nchini. Kombe tunaomba lije bandarini tufanye paredi.
Naam. Naam.
Tuko tayari mashabiki wa Yanga kufanya paredi ya kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na Berkane.
Naam. Naam.
Tuko tayari. Tunaomba kombe liletwe bandari, ndege mpaka airport italisindikiza kombe.
Lije Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam mpaka airport. Tunaomba kombe lije Berkane.
Tunaomba Fauzi, Fauzi tunakuomba kombe lije.
Naam, naam. Alhabib. Naam.
Aongee na Fauzi, yeye akiwa rais wa ACA Hersi, president wa Young Africans.
Naam, naam.
kuna namba yake?
Mimi nakosaje namba ya mtu mzito kama yule kiongozi mkubwa wa Yanga?
Dharau hizo wewe. Dharau hizo. Huyu ni mwenyekiti wa influencer Tanzania.
President, ombi langu vipi hukunijibu? Fauzi unamudu? Ampigia hapa president.
Mimi na chati na Arafat kwanza.
Arafati imempongeza sana watoto wadogo maji aliyotulia.
Maji yaliyotuama.
President yuko hewani, yuko hewani. Yaani hawa Berkane hawataki kuondoka Bongo bila sisi kuwafanyia paredi. President, tunakuomba, tuko tayari kuwapokea.
Wadunduma wamepata na nini?
President, president. Naam. Taalu, taalu, taalu manina taalu.
Ogopa maji yaliyotulia.
Ogopa maji yaliyotulia. Arafat Haji mbaya huyo. Katoa neno moja tu, na kazi maalum Zanzibar. Wakazungumza kila tena mashabiki wetu walofukuzwa.
Limewachanganya wakamaliza maneno yote.
Jamani, president atakuwa anashangilia ushindi.
Atakuwa anashangilia.
Tumwache kwanza. Ila najua atanijibu kwa sababu ujumbe nimempa.
Hawezi kuumia kwa sababu yeye ndo
Nimewaomba tena.
bana. Kulikuwa na ratiba hapa ya ratiba ya mnyama Simba baada ya kuchukua kombe.
Mashabiki wetu, ratiba yao inasema Jumatatu kombe litapelekwa Ikulu Mwinyi.
Jumanne kombe litapelekwa ndege Dar es Salaam na kufika Ikulu ya Samia. Jumanne hiyo hiyo kombe litapelekwa makao makuu ya Msimbazi kulala hapo na mkesha mkubwa mno. Jumatano kombe litaelekea bungeni Dodoma. Alhamisi kombe litaelekea Chato kwa hayati John Pombe Magufuli. Simu inaita, sije kaa JPM.
Achana nayo, endelea. Haya kwako.
Anapiga Hersi.
Hersi huyo. Hersi. Waonyeshe waamini, waonyeshe kwanza.
President anapiga. Assalamu alaikum. Naam President. Asante sana.
Kutokea furaha kama ya leo.
President, kwanza niko mimi unajua nafanya interview muda huu.
Ah, basi endelea.
Kabla sijaendelea President, nilikuomba uongee na Fauzi.
Ndio.
Tunataka kufanya paredi, kombe lije bandarini. Ombi langu umelifikisha?
Bwana, wewe ngoja wewe. Tutaongea baadaye bwana.
Haya President, haya President. Unasikia chuma iko? Ombi langu President, naomba lifanyiwe kazi usiku wa leo. Mimi nataka kufanya paredi. Tunapita, sikilizeni ratiba ya paredi ya kombe. Kombe litapokelewa saa 3 kamili asubuhi bandari ya Dar es Salaam. Tutatoka na kombe kupita maeneo ya Msimbazi kwa Madunduka, Makolo, Makolobanji. Baada ya hapo tutakata na lile kombe mpaka maeneo ya Jangwani. Tutatoka na kombe Jangwani mpaka kuelekea airport ya Dar es Salaam kuaga Berkane kuelekea huko. Tuko TTG Lounge na bado kesho tutafanya paredi kubwa na zito ambalo halijawahi kutokea la kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi Berkane tumefurahi sana.